Kutoka wilayani Mufindi, hizi ni ripoti za Wasafi Media na mimi ni Shalom Robati. Mahakama Kuu Kanda ya Iringa iliyoketi wilayani Mufindi imemhukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa mkazi wa kijiji cha Ugenza wilayani Mufindi Chesko Mveka mwenye umri wa miaka 49 baada ya kukutwa na hatia ya kosa la mauaji ya Silayo Mbwimbije ambaye alikuwa ni mgambo wa kijiji kwa kumkata koromeo lake. Shauri hilo la mauaji namba 19 la mwaka 2016 limetolewa leo Jumatano Machi 22, 2023 katika Mahakama Kuu Kanda ya Iringa ambayo imeketi wilayani Mufindi. Akitoa hukumu hiyo, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa Ilvin Mgeta amesema kuwa mahakama hiyo imemtia hatiani mshtakiwa Chesko kwa kutenda kosa la mauaji ya Silayo, jambo ambalo limesababisha kifo chake. Aidha, Jaji Mgeta amesema mshtakiwa huyo amehukumiwa chini ya kifungu namba 196 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 rejeo la mwaka 2022, ambapo adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa chini ya kifungu namba 197 cha kanuni ya adhabu rejeo la mwaka 2016. Jaji Mgeta amesema kifungu hicho kinatoa aina moja ya adhabu ambayo ni kunyongwa hadi kufa kwa mshtakiwa ambaye atapatikana na hatia ya kutenda kosa kama hilo. Mgeta amedai kuwa ushahidi uliotolewa mahakamani hapo unaonyesha kuwa mshtakiwa huyo ndiye ambaye ametenda kosa hilo akiwa na nia ovu ya kusababisha kifo. Akisoma maelezo hayo, Jaji Mgeta amesema kuwa inadaiwa kuwa Aprili 3, 2013 katika kijiji cha Ugenza wilayani Mufindi aliuawa mtu ambaye anaitwa Silayo Mbwimbije, ambapo mshtakiwa alipoulizwa kuhusu kutenda tukio hilo alikana kutenda kosa hilo. Awali akitoa maelezo kabla ya hukumu hiyo, mwendesha mashtaka wa serikali Yahaya Misango ameiomba mahakama kuzingatia kifungu namba 197 kama kinavyoelezwa kuhusu mshtakiwa ambaye anapatikana na hatia ya kosa kama hilo. Kwa upande wa utetezi, wakili msomi Razalo Hukumu amesema baada ya mteja wake kukutwa na hatia hiyo hakuwa na ombi kwa mahakama kwa kuzingatia kosa hilo halina adhabu mbadala. Shalom Robert, Wasafi News, Mufindi.